Shaka mpenzi mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba unaendelea kuwa na utazamaji mwema wa Sema na Citizen, ikiwa ni wakati sasa wa kutoa nta masikioni na maswala mazito ya sheria. Tuko naye Shadrak Wambui, karibu sana kwa kuwa nasi tena hapa katika Sema na Citizen, kona hii ya sheria.
Asante sana.
Lakini kabla ya kuzamia swala la leo ambalo tunazungumzia maswala ya umiliki wa mali na ardhi popote katika taifa hili la Kenya, kuna binti aliuliza swali wiki iliyopita tukizungumzia maswala ya urithi, akisema kwamba baba aliaga, lakini kwa sababu nilikuwa nimeolewa kwingineko, nimenyimwa haki ya kurithi ardhi na wale kaka zangu pale nyumbani. Je, muulize wakili, sheria inasemaje kuambatana na haki yangu mimi kama mrithi ambaye aliolewa na akakuwa anaishi mbali?
Naam, jinsi tulikuwa tunazungumza juma lililopita ni kwamba tuna ile sheria haswa ya kujaribu kutuelezea ama kutudhibiti wakati ambao tunajaribu kuwa na ugavi wa mali, na sheria yetu inapendekeza usawa katika watoto wote ambao wamewachwa na marehemu. Kwa kisa na maana ni kumaanisha ya kwamba hamna kubagua katikati ya mtoto wa kiume ama mtoto wa kike. Kwa hivyo yule mwanadada ingawaje alienda akaolewa mahali fulani, pengine akapata rasilimali zaidi kuliko pengine wale mandugu zake wengine, ana haki sawa na wale ndugu zake ama dada zake ambao waliwachwa wakiwa pale nyumbani. Kwa hivyo ukizingatia pia kipengele cha 27 cha sheria, haswa katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya inapendekeza ya kwamba sote tutakuwa sawa katika macho ya sheria, hamtakuwa na mtoto wa kiume ama mtoto wa jinsia ya kike. Na najua ya kwamba ukizingatia tamaduni zetu haswa ukiangalia zile itikadi za kitambo ama za jadi, kulikuwa na tabia mui sana, tabia ambayo ilikuwa inajaribu kubagua wanawake, inajaribu kubagua mtoto wa kike, na ilikuwa inajaribu kupendekeza kwamba wakati unapoolewa katika familia nyingine unaenda unapata rasilimali nyingi, na kwa hivyo wewe wakati unakuja kugawa mali ya marehemu ya wazazi wetu inabidi upokee mali kidogo sana ili tuzingatie mali ambayo umepata katika upande ule mwingine ambapo umeolewa. Kwa hivyo wakati tulipitisha sheria haswa hii ya The Law of Succession Act mwaka wa 1971 na ikaja ikawa saa ya matumizi kwetu mwaka wa 1981. Kwa hivyo kupitia pale zile practices zote za zile za kitambo zikatupiliwa mbali. Tukasema kwa uhakika na kwa umoja ya kwamba ikija ni masuala ya ugavi wa mali tutazingatia tu sheria ambayo tuko nayo, hatutaangalia wewe unatoka pengine jamii ya Kikuyu, wewe unatoka jamii ya Kikalenjin, wewe unatoka jamii ya Kimasai. Hapana.
Katika jamii yako hivi ndivyo mambo yanafanyika. Kwa hiyo maswala ya sheria ya urithi inafunga nje zile itikadi za kitamaduni ambazo labda zilimweka kando mtoto wa kike.
Naam. Naam, naam. Unajua kuna historia nyuma ambayo ilitusaidia ili tuweze kuona umuhimu wa kuja na The Law of Succession Act ile tulikuwa nayo wakati huu. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya vitu vitofauti sana. Ikija pengine ni African Customary Law, Waafrika wanafanya vitu vyao kando. Ikija ni Wakristo wanafanya vitu zao kikando. Kwa hivyo haswa msingi wa sheria ambayo tuko nayo ya ugavi wa mali ilikuja ili iweze kuconsolidate, kuleta pamoja itikadi hizi zote iwe katika stakabadhi moja ambayo itatuongoza katika ugavi wa mali. Tusiwe na wale ni Wakikuyu wana njia zao tofauti za ugavi wa mali, wale ni Wamasai wana njia zao tofauti za ugavi wa mali. Kwa hivyo ikija ni ugavi wa mali, tuna sheria moja, na hii sheria inainamia ama ni subordinate kwa ile katiba ambayo tuko nayo. Kwa hivyo ukiangalia kipengele cha katiba 27, sote tuko sawa katika kisheria na hamna ubaguzi wowote ule.
Tuko sawa katika macho ya sheria. Na sasa tuzamie nyingine ambayo itakuwa ni maswala ya umiliki wa mali, haswa ardhi katika maeneo mbalimbali ya taifa hili.
Naam.
Je, sheria inasema nini kuambatana na Mkenya kumiliki ardhi ama mali katika taifa hili?
Naam, haswa Hassan, na cha ukweli ni kwamba suala la umiliki wa ardhi ni suala tata sana. Kisa na maana ni kwa sababu idadi ya watu inazidi kuongezeka, ila hali idadi ama ile ekari ya shamba haiongezeki. Kwa hivyo ukiangalia ule mtazamo wa wanabiashara wanasema demand na supply. Kwa hivyo Tunaendelea kutamani kuwa na shamba ingawaje idadi yetu inazidi kuongezeka, na ndiposa unapata kuna zile tofauti mingi sana, na sheria imependekeza njia tofauti sana za mtu kumiliki ardhi, lakini cha msingi ni kwamba mtu yoyote ambaye ni Mkenya ana umri kuzidi miaka 18 ana haki kikatiba kuwa na mali yoyote ile ambayo anataka, haswa ukizingatia kipengele cha 40 cha katiba. Kila mtu ana haki ya ku own property ama ya kuwa na mali. Kwa hivyo hautakataza, hautasema mimi ni Mkikuyu nikienda Mombasa nitafukuzwa pale na pengine na mandugu zangu ama madada zangu pale Wamijikenda. Hapana, nitakuwa na haki sawa na wale watu ambao ndawapata pale. Kwa hivyo njia ya mwanzo ni kununua. Unaweza nunua ile wakati ambapo unapata yule muuzaji wa shamba, mtu ambaye ana haki ya kuuza shamba lile, mtu ambaye ana stakabadhi za kudhihirisha ya kwamba mtu huyu ana haki ya kumiliki na pia kuuza ile shamba. Kwa hivyo kufikia hapo mtakuwa na makubaliano. Na mambo ya shamba sharti yaandikwe chini. Hauwezi kuwa na masikilizano ya kumiliki ama kutumia shamba ya mtu pasina nyinyi kuandikiana chini. Hii ni mapendekezo ambayo imetoka ile katika the Contract Act. Kwa hivyo mambo kama pengine kuuziana gari, mambo pengine kuuziana baiskeli ama kuuziana simu ama chombo kile chochote kile, hakuna makataa ya sheria ambaye anakulazimisha wewe na yule ambaye anakuuzia muandikiane chini. Lakini ikija ni mambo ya shamba, lazima muandikiane chini kwa sababu ya wale, kuna magaidi, kuna majambazi ambao wanatumia zile, tunasema kuna mieke kidogo kidogo pale hapa na pale ambao wanatumia ili kuweza kuwalaghai watu pesa zao na pia kuwanyang'anya pia haki yao. Kwa hivyo ili kukinga ulaghai katika masuala ya mashamba, sheria inapendekeza ya kwamba lazima tuandikiane. Hiyo ni mwanzo. Aya, ikija ni jambo la pili ambapo pengine wewe unaweza pata lile shamba. Juma lililopita tulikuwa tunajaribu kuzingatia jambo la umiliki wa mali kupitia pengine baada ya mtu kuaga. Kwa hivyo baada ya mtu kuaga, mtu huwa pengine ana mali yake pale na ana pengine wale watoto wake ama watu ambao walikuwa wanamtegemea. Kwa hivyo kuna process ambayo inaitwa transmission. Transmission ni mali kutoka kwa marehemu inaenda moja kwa moja mpaka kwa wale wapendwa wake ama wale watu ambao pengine aliandika wosia chini akasema, mimi kwa mtazamo wangu ningependa basi Hassan Mugambi aweze kurithi mali hii.
Na huko katika urithi wa mali kama unavyosema, je, ni wakati gani mwafaka wa kuzuia ama wa kufanya ile transfer ama kubadilisha zile stakabadhi ziwe zenye zinasoma jina ya mrithi na wala sio jina ya mwenda zake?
Naam.
Je, ni wakati gani mwafaka? Je, ni lazima akiwa amefariki wakati huo huo ama utasubiri kidogo ama vipi?
Naam, lazima uweze kusubiri kwa sababu mtu anapokufa, jambo la ugavi wa mali lake linakuwa ni jambo ambalo lazima liamuliwe na mahakama. Aidha pengine kuzingatia pengine wosia wake, ama pengine ukizingatia pengine makubaliano katikati ya familia, ama kama familia hizi haikubaliani basi kuwe na ile mchakato katika mahakamani ambapo mahakama baadaye itakuja na amri iseme ya kwamba tunataka shamba hili, ninaamuru shamba hili liendee mtu fulani na shamba hili lingine liendee mtu fulani. Baada ya amri ile kutoka mahakamani, unachukua amri ile kutoka mahakamani na stakabadhi hususan ambazo unazipata katika kuna the Land Registration Regulations za mwaka wa 2017. Kwa hivyo zile stakabadhi ziko pale. Ukishachukua ile stakabadhi uweze kujaza majina yako na kuelezea kwamba shamba hii unaipata kwa njia gani. Unaipata kwa sababu kuna amri kutoka mahakamani ya kwamba shamba hili lije kwako. Kwa hivyo kupitia pale utaenda kupeleka zile stakabadhi kwa the land registrar, yule ambaye amepewa yale majukumu ya kutusaidia katika kumanage ile land registry yetu. Kwa hivyo yule land registrar ataweza kuangalia amri ya mahakama, ataweza kuangalia zile stakabadhi kama umezijaza sawa, alafu ataweza kupitisha kwa kusema wewe basi uweze kupatiwa ama kukabidhiwa ile cheti haswa cha kuonyesha kwamba wewe ni mmiliki wa shamba hii. Na ikumbukwe kuna tofauti wakati kuna ile mtu ameaga alafu shamba ikakuwa transmitted kwako, ile hautalazimishwa na serikali kuweza kulipa ile ada. Kuna ile stamp duty ambayo unafaa ukuwa unalipa. Ikija ni pengine katika sehemu za town unalipa 4%, ikija pengine ni mashambani unalipa 2% ya ile gharama ya ile shamba. Kwa hivyo ukizingatia mtu ambapo amekufa na unarithi ile shamba, Ile ada ambayo unatozwa na serikali hapo utatozwa, lakini katika zile njia za kawaida za kununua na kuuza utalazimishwa ili ile haki ya ile shamba ije kwako, ili wewe uweze kupatia ile stakabadhi ya kuonyesha wewe ni mmiliki ama cheti kile cha kuonyesha wewe ni mmiliki wa shamba hii. Utalazimishwa kisheria ama unalazimishwa kisheria. Ile Stamp Duty Act inakulazimisha uweze kulipa ile ada ambayo serikali inaitumia ili kujinufaisha ama kuleta maendeleo katika jamii. Na mwisho pengine kwa jambo hili la mtu kupata umiliki wa shamba, kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia. Kuna mtu ameenda kwa shamba ya mtu akakaa pale kwa muda ambao pengine ni miaka 12 na
Naam,
sheria inapendekeza ya kwamba kama umekaa kwa shamba la mtu pasina pingamizi lolote lile, hamna usumbufu, hauna ruhusa ya mwenye lile shamba ama mmiliki wa shamba lile, basi kisheria shamba ile inageuka inakuwa yako, kwa sababu shamba ni rasilimali, it's a resource.
pasina usumbufu,
Kwa hivyo lazima serikali ijaribu kukulazimisha wewe ama kukushurutisha wewe mwenye ile shamba uweze kutumia ile rasilimali kwa manufaa yako na kwa manufaa ya nchi yote.
tumie ile. Na wakati mwingine hapo ndipo mnaingia kama mawakili.
Naam.
Je, wakati ambapo labda amekuja mtu katika kipande changu cha ardhi, ninazo stakabadhi zote zinazoonyesha kwamba ardhi hii ni yangu, lakini wakawa ni wenye kuingia katika ile ardhi, baadhi ya wakazi ama wanajulikana kwa sana kama maskwota, wakaingia katika shamba lile na wakawa ni wenye kunitishia maisha.
Naam. Naam. Squatters. Naam. Naam.
Wakati ambapo nimetishiwa maisha nikaondoka kidogo, wakaendelea kuwa na kukaa katika ile ardhi huku sheria ikiendelea kufanya mambo yake, huku nikiwa nimeripoti kwa maafisa wa usalama labda, na miaka 12 ikapita wakati huo.
Naam.
Je, huu ni usumbufu ama watasema kwamba wameishi miaka hiyo yote na hawana pengine pa kwenda na lazima wawe ni wenye kubadilishiwa zile stakabadhi?
Naam, ukiangalia mfano ambao umepeana na pengine hali halisi ya mambo yalivyokuwa wakati huo, ni kwamba unaona ya kwamba watu hawa wameishi katika mtafaruku fulani na yule ambaye ni mmiliki haswa wa shamba lile. Kwa hivyo watu hawa watatumia kigezo kile cha sheria ya kusema ya kwamba mimi nimekuwa katika ile shamba miaka 12 pasina pengine usumbufu wowote, kwa sababu ile kuripotiwa kwa polisi, pengine barua umeandikiwa, ile ni kudhibitisha ya kwamba yule ambaye anamiliki shamba lile alikuwa na ufahamu ya kwamba mko pale, alikuwa anajaribu kuwafukuza pale, lakini kwa sababu nyinyi mlimtishia ndiposa pengine mnaendelea kukaa katika lile shamba. Kwa hivyo kufikia hapo jamaa huyu ama watu hawa hawatakuwa na haki katika sheria kwenda mahakamani kupendekeza ya kwamba shamba lile basi lifanywe basi liwe lao, kwa sababu wamekaa katika shamba lile katika kipindi cha miaka 12 kuendelea. Naam.
Na mizozo ambayo huwa inainukia ya ardhi, mapendekezo yako kama wakili kwa wale wananchi ambao wako pale nje kwa njia moja au nyingine wamejipata katika mzozo wa ardhi huwa ni zipi? Wajaribu kutafuta mwafaka wa nje ya mahakama ama wawe ni wenye kupelekana mahakamani ili mahakama itoe sauti yake?
Naam, Hassan, kwa hakika mimi nitajaribu kuwarai wananchi waweze kutumia njia zote mbili. Na ni muhimu kwa sababu kuna ile kuanzisha, unapata kuna mashamba, kuna makesi ambayo tunayafanya hapa Mwihoko, hapa Nairobi, unapata kwamba mtu alipewa ruhusa ya kujenga mahali fulani akidhania kwamba pale ni pake, na ilhali pake palikuwa pahali pengine. Kwa hivyo kufikia hapo ni muhimu sana kujaribu kuwa na mazungumzo katikati yako na yule ambaye amenakiliwa kama mmiliki haswa wa shamba lile. Kwa hivyo kufikia hapo, baada ya mazungumzo yale, kwa sababu pengine mtu anaweza penda tu aweze apewe basi fidia ama ile compensation ya shamba yake, akishapewa pesa zake basi aelekee zake. Kwa hivyo kufikia hapo ni muhimu sana kuwahimiza na kuwarai wananchi waweze kuzungumza baina yao. Lakini iwapo pengine mazungumzo yale hayana manufaa, iwapo pengine yule mjamaa ana kiburi ama pengine anajaribu kujipiga kifua, kwa hivyo ikifikia pale ni muhimu sana kuelekea mahakamani. Uelekee mahakamani. Kuna mahakama haswa ambayo imetengwa kando na katiba yetu ya Kenya ambayo inajihusisha na masuala haswa tu ya shamba na masuala ya mazingira. Kwa hivyo ukielekea pale mahakamani, Pengine ukizingatia pengine kuna hakimu ambaye ana jukumu lile ama kuna ile nguvu, na pia kuna majaji ambao wako na nguvu ile. Kwa hivyo ukielekea pale ukipendekeza mashtaka yako pale, koti itaweza kukusikiza, itakusikiza, alafu baadaye itaweza kuleta uamuzi kulingana na stakabadhi ambazo zimependekezwa pale mahakamani. Baadaye mahakama kuangalia ione ya kwamba kufikia hapa kumedhihirishwa kwamba Hassan Mugambi ndiye mmiliki haswa wa shamba hile. Mahakama itajaribu kutoa amri uweze kusaidiwa na polisi kuweza kumfurusha yule mjamaa ama wale majamaa ambao wako pale katika shamba lako. Naam.
Kwa hiyo ufurushaji huko ukishafika mahakamani, ule ufurushaji wa wale ambao wamekaa katika kipande chako cha ardhi uache yafanyike na maafisa wa usalama, ili tusijipate katika hali ya kuanza kuamua tena vita ni nani aliyefanya nini na akafanya nini.
Naam. Naam. Unajua Hassan, ukizingatia kesi nyingi sana zilizoko pale mahakamani, iwe ile ya pengine ya assault, iwe ile ya robbery with violence, ile ya pengine ya mauaji, kesi hizi mingi sana zina msingi wa ugomvi baina ya watu wawili ambao walikuwa wanagombania kipande fulani cha shamba. Na si bure tu, ni kwa sababu unaona shamba ni wazungu wanasema ni unique. Hautapata shamba ingine pengine iko pale katika barabara kama ile. Kwa hivyo kufikia hapo unapata watu katika ile pilikapilika ya kujaribu kupigania kipande kile cha shamba. Watu wanaumizana, wengine wanauana, wengine wanasingiziana mpaka masuala ama mambo ya kunajisiana ili mwingine aweze kushikwa, atiwe mbaroni, afungwe milele. Kwa hivyo jambo la shamba ni jambo ambalo lazima ujaribu kuomba ushauri kutoka kwa mawakili ama watu ambao wako na ile experience ya masuala haya.
Naam. Naam.
Naam.
Na huko kwa umiliki ambapo umesema kwamba sheria inaniruhusu mimi kama Mkenya ama mtazamaji yoyote kama Mkenya awe ni mwenye kumiliki kipande cha ardhi ama mali nyingine yoyote katika maeneo yoyote ya taifa hili.
Naam.
Kule kuandikishana ambapo umetaja kutia sahihi mkataba.
Naam.
Je, wafanye tu wao mnunuzi na muuzaji ama inafanyika kwa misingi gani? Je, tulete wakili ama mashahidi wa nyumbani ama maswala kama gani haya?
Naam, ili muwe na makubaliano ambayo pengine yatakuwa na nguvu katika macho ya mahakama ni muhimu sana, ni muhimu sana na nataka kuhimiza kujaribu kuongozwa na wakili ambaye atawasaidia kuandika ama kunakili mapenzi yenyu ama pengine fikra zenyu wakati ule ambao mnajaribu kukubaliana kuuza ama kukomboa shamba lile. Kwa hivyo kutumia wakili ni jambo la busara sana, na zaidi ya hayo ni muhimu sana kuwa na mashahidi. Mashahidi ni watu wa maana sana, kwa sababu unapoenda mahakamani utasikia jambo linasema corroboration. Unasikia mahakama inasema ya kwamba hakuja kuwa na ushahidi wa kutosha ili mimi niweze pengine kuamua hivi ama kuamua vile vingine.
Naam.
Ni kwa sababu ya lack of corroboration. Na hii corroboration inaletwa kwa sababu umekosa mtu ambaye anaitwa mshahidi wa kujaribu kushuhudia mambo ambayo aliona mkifanya na mtu mwingine. Kwa hivyo kwa yote yale na yote tisa ama yote kumi, ni kwamba ni muhimu sana watu ambapo wanajaribu kuingia katika makubaliano yote ambayo yanahusu shamba waweze kuwa na makubaliano ambayo yameandikwa ama yamenakiliwa chini. Jaribu kutafuta washahidi na jaribu pia kuongozwa na wakili ama mtu mtaalamu ambaye anafahamu masuala ya mashamba.
Naam.
Naam.
Asante sana. Hayo ni maswala mazito na kuna maswali mengi ambayo yamekuja tu na tutakuwa tunaangalia baadhi yao na kuweza kuyajibu katika kipindi chetu kijacho Ijumaa ijayo. Lakini kwa sasa tunaambiwa kwamba muda wetu umekatika hadi juma lijalo ambapo wakili Shadrak Wambui atakuwa anatutoa tena nta masikioni kwa maswala ya kisheria. Tutakuwa na majibu ya maswali yako ambayo umeuliza mengi, na vilevile kabisa tutazamia mada nyingine. Endelea kuwa na utazamaji usiokuwa na bugdha. Hapo baadaye tunao wale watoto kutoka maeneo ya Huruma wanajulikana kama H-Town Kids, ambao kwa sana tunawaona katika mitandao wakiiga na kuigiza kuanzia sinema za kimataifa hadi katika taarifa za habari na vilevile kabisa vipindi vingine vya hapa hapa nchini. Hapo baadaye Lulu anakuja nao.